Bishop, wageni kutoka mbalimbali, wazazi wetu, kuna pia guest ambao tunangoja. Ni msalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi narudishia Mungu shukrani kwa siku ya leo. Hakika tumekuwa tukiingojea na tunajua hakika Mungu ameshatupatia. Kwa hivyo ni kuwakaribisha tu nyinyi nyote, you feel at home. Tunajua Mungu mwenye ameanza na sisi pia ataweza kumaliza na sisi. Asanteni. Kwa majina ni Getre Uside Ashona.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mrembe mweshi. Karibuni.
Yeye pia ni fundi mkubwa wa shule. Na kama umekalia furniture yote ambao huyo ndio anafanya shule inang'ara. Asante sana. So Margaret umetumwa hapa. Aha, punga mkono wa kuone. Yeye ni Pastor Margaret. Yeye ni pastor wa kanisa hili la Friends Church. Alafu pia yeye ni mzazi pia wa shule hii. Yeye ndio alitupatia motisha ya kuanza shule. Alafu pia kuna chairman wetu wa BOM. Aha, umemuona? Anaitwa Anthony. Asante sana. Alafu tuko na Bwana Gerald Simama. Ndio huyo, pia ni mchungaji. Hao ni watu wa nguvu. Namna hiyo? Yes. Alafu pia tuko na wageni wengi tumealika. Tuko na mama yetu Bishop Sofia. Ametembea na pia baba Bishop. So watachongea mbele kidogo, salimie ndani ya microphone.
Kabla sijajitambulisha, niko na Pastor Kenneth pamoja na mmoja ambaye ametoka katika kituo chetu cha Pendo TV na Reverend Simon watajitambulisha.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Kenneth Lukoe, nahubiri kanisa hapa Senye, the first church, ukitoka tu nje ukifika ni hapo. Mungu amani awabariki.
Asante sana Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Hiyo sauti ni mzuri. Kwa majina Reverend Simon Malenya. Emesa yomuitala Jumapili kunyolane nawe tulisa moyo.
Amen.
Leo tumekuja kutulisia roho zetu mahali hapa. Tuombee watoto. Mbarikiwe.
Asante.
Kwa majina ni Sofia Catherine Malenya wa Faith Believers Church, Bishop wa Litalia. Mungu amani awabariki.
Asante sana.
Kwa majina ni Pastor Bernard Odeo, Good News Mission Church. Asanteni.
Asante. Mnaona hao ni wageni wakubwa. Hata naona Kevo amekuja na akajificha kando kando hapo, sawa tu. So nashukuru Mungu tulipoanza hii shule, ukiangalia vile inakaa, ni shule tulianza si na minajili ya kutengeneza profit. Mliona watoto wetu wanang'ara, si ndio? Lakini bado hujaona, utaonea hapa mbele. Our chief guest of honor, Bwana James Murunga, thank you for humbling yourself to come and grace our occasion.
Bwana asifiwe. Kama director amesema, mimi jina ni James Murunga. Tulisoma naye hapo Luanda. Aliniambia miezi mingi iliyopita kwamba hii atakuwa na siku kubwa, ndio sababu na mimi nikasema lazima nikuje ni kuwe na nyinyi. Mimi ni mwalimu wa chuo kikuu huko Machakos, lakini nilisoma hapa Luanda. Tena mimi mtoto wa area, nilisoma hapa Oshiswa, nyumbani ni hapo Bukhonyi. Tutaongea zaidi siku ikiendelea.
Asante. Asante.
Siku ya leo ningetaka nieleze jinsi ambavyo moyo ilivyo, kwa kimombo characteristic of a heart. Mara mingi tunapoishi tungependa tujue, je, ile fikra ambayo inakuja katika moyo wangu, kwa mfano fikra ya kwenda shule, ingine fikra ya kuacha shule, ingine fikra ya kuanza biashara, ingine fikra ya maybe kufanya uhalifu. Hizi fikra zote zinazokuwa katika mioyo ya wanadamu inaanzia mahali fulani, na hapo mahali ndio ningependa niweze kueleza siku ya leo. Amen. Actually, ningependa ni base katika Biblia, kwa wale ambao wako na Biblia zao katika kitabu ya Mathayo mlango wa 13, Mathayo 13, Matthew chapter 13 and only. Sijui kama kunaye ambao kuna Biblia ya Kiluhya hapa. Tafadhali. Thank you. Oh, Kiswahili, thank you.
13:15. Mathayo 13 mstari mdogo tunaanza 15. Inasema, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vyema, na macho yao yamewafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, wakawaponya.
Amen.
Amen.
Kwa ufupi, hili andiko kitabu ya Mathayo mlango wa 13 kuzungumza kuhusu shamba. Amen. Kusema ukweli, mioyo yetu iko katika hali ya shamba. Kabla tuanze kulima, kama wakulima lazima tufyeke. Kwa mfano kama kulikuwa manyasi ama kulikuwa miti kadhaa ama vitu ambavyo ni vigogo ambavyo havihitajiki katika shamba, ni mlandi, ni lazima kwanza tufyeke. Baada ya kufyeka inabidi tulime. Baada ya kulima, kama tumelima wakati wa jua, tuipatie muda angalau siku ambayo siku ya kwanza mvua itakaponyesha, tunaweza kurudi kwa mashamba zetu tuweze kuingiza mbegu katika ile shamba. Vile vile katika mioyo zetu mara mingi kila kitu ambacho inafanyika katika mioyo za wanadamu, maisha ya wanadamu inategemea uko katika udongo gani. Kwa mfano, ninaweza kuishi katika udongo baya, lakini huu udongo nikifikiria, hii udongo naweza kuifanya kuongezea manyua, niongezee maji, na ijapokuwa ni baya, lakini baada ya muda hiyo udongo inaweza kuniletea mahindi jema, inaweza kuniletea maembe jema, inaweza kuniletea machungwa jema. Na vile vile hii udongo inaweza kuwa ni jema, lakini ijapokuwa ni jema, kama sikuiandalia, kama sikuishughulikia mwanzo, hii ijapokuwa ni jema haiwezi kuwa manufaa kwangu. Amen. Mioyo ya wanadamu mara mingi tunapoifikiria iko na hivi vipengele vitatu, lakini siku ya leo ningependa nizungumze mwanadamu kama shamba. Na ili mpate kuelewa na maanisha nini, ningependa nipeane mfano. Kulikuwa kuna mtu jina lake ni Victor. Mara mingi walimuita Victor the Fool. Huyu Victor jina lake kamili ni Victor Serebrennikov. Actually, wale ambao wanapenda mitandao mnaweza kumwangalia. Victor Serebrennikov ni CEO wa kampuni inaitwa Mensa. Hii kampuni inafanya sawasawa na vyema kwa wale ambao wako na watu akili juu. Kwa mfupi, wale watu ambao ni geniuses, welevu, watu welevu zaidi. Siku ya leo tunafanya sherehe hapa kwa ajili ya wanafunzi wetu, kwa ajili ya watoto wetu. Na jambo la kwanza ambalo tunafanya kubwa ni jinsi ambavyo
Samahani kidogo tafadhali, naona akili ya watu imepotelea kwa benti, itabidi tupause kidogo. Okay. Wazazi waingie, watoto wengine wakae nyuma. Dawati za mbele ni za graduates. Watoto wengine waingie waketi kwenye dawati kule nyuma. Wazazi waingie. Bendi ingia ndani. Karibuni, karibuni, tafuta kiti, karibu. Basi naomba tusimame tukaribishe wageni wetu waheshimiwa wanapojinywea pale. Ndio hao wanakuja.
Ninaye Yesu mimi ndiye mtetezi wangu, ninaye Yesu mimi anayenipigania, ninaye Yesu mimi ndiye kimbilio langu, ninaye Yesu mimi ndiye msaada wangu katika vita yangu, ananipigania katika magumu yangu, anasema maneno waliodhani nitakufa, habari ziwafikie.
Aha. Wako chonjo. Ndio hao. Ndio hiyo. Yesu anapigania. Aha. Watoto wameng'ara. Wapi shangwe na vigelegele kwa watoto? Sasa tuwapigie makofi. Aha. Leo siku yao. Ndio hiyo.
Waliodhani nitashindwa, habari ziwafikie.
Leo ni leo. Aha.
Waliodhani sitainuka tena, habari ziwafikie.
Ndio hao.
Waliodhani sitapona, habari ziwafikie.
Ndio hao wakuje hivi.
Habari ziwafikie.
Wakuje hivi ndio wazinduke.
Watoto wa kukuhiwa wakiingia kwenye dawati bado wanaendelea.
Mimi bado ziwafikie,
Habari ndio hiyo,
nasonga mbele,
bado tunasonga mbele.
waliodhani sitainuka,
Aha,
naendelea kubarikiwa,
wamebarikiwa
kuinuliwa, habari ziwafikie. Ninaye Yesu jemedari, watoto wangu wanasoma,
watoto, bado wanaendelea,
nafanya
na hiyo ni kazi ya Mungu,
ananisaidia Bwana, ninaye Ebeneza.
wakiwa pamoja na mwalimu wao, wamejipanga yenyewe, wako sawa. Kiswahili wanasema wako chonjo. Wapi makofi kwa watoto? Wapi makofi na shangwe wakina mama?
Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Ahadi zake ni kweli na neno lake ni kweli. Anayoniwazia Mungu sio kama wanadamu. Walinizika ningali hai kwa maneno yao. Wapo waliosema sitainuka tena. Mwaka ninauona wema wa Mungu, mwaka hadi mwaka ninaziona baraka zake.
Masafa ni Pendo TV, tukiwa live hapa Senyende. Kama unatazama runinga yako, tuko live siku ya leo.
Sijaona kushindwa, ninauona ushindi.
Pendo TV tuko hapa.
Walioniwazia mabaya, habari ziwafikie.
Aha, hawatatoboa, habari ziwafikie.
Walioninenea mabaya, habari ziwafikie.
Ehe, habari ndio hiyo.
Mimi bado kwa Yesu, bado naendelea. Oh, mimi bado adui.
Hata sisi mahana, habari zifikie wazazi, tunaendelea.
Yesu anatushindia. Waliosema hutainuka, waliosema hutapona,
Basi walimu, elekeza watoto, elekeza watoto, waelekeze kwenye dawati. Wacha kuwa mchoyo kupigia watoto makofi.
Ninaye mimi anayenipigania, ninaye Yesu mimi ndiye kimbilio langu, ninaye Yesu mimi ndiye msaada wangu katika vita yangu, ananipigania katika magumu yangu, anasimama nami.
Ukifurahia watoto, na wewe siku yako ya graduation yako pia utafurahiwa. Ukifurahia mtoto wangu, na wako pia atafurahiwa. Ukinitendea, umejitendea wewe mema mwenyewe.
Waliodhani nitakufa, habari ziwafikie. Waliodhani nitashindwa, habari ziwafikie. Waliodhani sitainuka tena, habari ziwafikie. Waliodhani sitapona, habari ziwafikie.
Ndio hiyo habari imefika.
Habari ziwafikie.
DJ kula,
Mimi bado.
wapigie makofi watoto wetu, piga makofi wakina mama, wapi shangwe na vigelegele. Wazazi mpo? Wachungaji tuko? Mchungaji akaweze kukuja kuomba tuanze sherehe rasmi. Haleluya.
Kulingana na Isaya 53 mstari wa 54 mstari wa 13 unasema Mungu ya kuwa wewe ndiye utakayefundisha watoto wetu na maisha yao ya baadaye itakuwa ya amani. Mungu, tunapoona jinsi umechagua hii shule na kuwafundisha, umechagua walimu na kuwatumia, na hata wazazi kuleta watoto, na hata siku ya leo kuona mahali ambapo umewapata kuwafikisha na utimilifu ambao umepata kuwapatia, inafurahisha mno. Kuwa na sisi tunapoanza hii sherehe, hata tutakapomaliza, wacha yote ikuwe ni kwa ajili ya utukufu wako, na katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Yeah, thank you very much. So as I was saying, we have this Victor Serebrennikov. Actually, he is a CEO of a men's organization, which is actually dealing with IQ. Na, sorry, hapo inajifunza na walio vipengele vya juu na hekima juu. Kwa jina ingine tunaita IQ, intelligent quotient.
Na kabla akuwe CEO alipata kupitia majaribu mengi, lakini hii ni muhimu sana katika mind education, na tunapofikiria topic ambayo siku ya leo, moyo na ikiwa na kipengele ambayo ni kama shamba. Bwana asifiwe. Amen. Serebrennikov alipoingia shule, kulikuwa na kupimwa ama majaribu ya kuonekana, je, uko na kiwango gani ya hekima yako, ya ujuzi wako, ama kwa ufupi the IQ. Na ilipofika, kwa sababu mara mingi hakuwa anapita mitihani, angeongea vyema na alikuwa na upungufu wa namna tofauti tofauti. Hivi basi ilipofika wakati wa kupimwa ikawa imesoma 178, 178. Now that time mwalimu wake akasema, I don't think Serebrennikov is worth the IQ 178. Kwa ufupi ningependa niwaeleze. Gorillas wako na IQ ya 20 na chimpanzee iko na IQ ya 30. Na very important, dolphin, samaki dolphin iko na IQ ya 70. Now IQ zinatofautiana kulingana na mtu ni nani, mtu gani. Hata sisi hapa sote hatuna hekima iliyo kiwango sawa, vime tofautiana kama vidole vyetu. Kuna wengine wanaokumbwa, wengine walio hali ya katikati, wengine walio na dogo. Hivi basi kulingana na muundo na mtazamo wa mwalimu kwa Serebrennikov, akasema huyu mwanafunzi hawezi kuwa na IQ 178. Kwa hivyo lazima kuna errors, kuna ile kitu ilikuwa inapima ilifanya makosa, ikaongezea 1 instead ya 78. 78. Actually 78 is just a slightly higher than a dolphin, which is 70. And now kwa ajili hiyo akawa ameambia Serebrennikov, hey Serebrennikov, there is no way you can become a genius. There is no way your IQ is beyond normality. Kwa hivyo kitu iliyoko ni kwamba wewe Serebrennikov, Victor yako ni 78. Amen. 78. Na more than 17 years Serebrennikov Victor alisi akijua mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga, siwezi kafanya mambo mengi kwa ulimwengu, siwezi kamaasisa vitu vingi viwe vyema. Kwa hivyo juu maisha yangu ni bure, kitu nifanye, nitafute angalau kitu moja muhimu ambayo italeta impact katika ulimwengu. At that time, Serebrennikov akaanza kufikiria mambo ya moyo wake kama shamba, na akaanza kusema, anyway, ijapokuwa mimi ni sand, siwezi kaweka maji vyema, let me try in another ways, maybe conserving the water, let me put mulching, let me do many ways, at least nikuwe na impact ulimwengu. That time akadecide kuwa mwanajeshi. But that time kwenda mwanajeshi lazima ungepitia kipimo ya IQ. Na iliporudiwa, Serebrennikov Victor ikagundika kwamba yeye hajaishi kuwa 78 ili hali ameishi kuwa 178. This is very important wapendwa. Kwa sababu gani? Tunapoishi kuna mara mingi kwa ajili ninavyotazamiwa, ninavyojitazamia, ninavyoangalia, haiwezekani kwangu, ni ngumu kwangu, mimi ni mnyonge. Lakini ile hali vitu vyote vinaweza kuwa hivi. Siku ya leo nataka niwaambie, katika kila shamba iko na uwezo wa kuleta mazao. Amen. Kila shamba iwe ni gani ama ni gani, iko na uwezo wa kuleta mazao. So all what we need to do is like the ground, we need to till it. Amen. Just like the ground, we need to prepare it. But the question is, how do we do it? How do we do it? And now, juu ya muda, ningependa nimalizie na hivi katika kitabu ya Mathayo 13 ambapo tumesoma siku ya leo. Biblia inasema, my people have become gross, have become gross. Instead, they would have known me, they would have come to me, and I would have healed them. Bwana asifiwe. Amen. Na siku ya leo tunapofanya graduation kwa watoto, kwa wazazi, kwa wageni mashuhuri, kuna kitu moja ningetaka kuambia, all what matters the most is what kind of a seed are you planting in your heart? Amen. What kind of a seed are you planting in your heart? And now ukipanda mbegu ambayo ni hybrid Of course mazao itakuwa important, si ndio? Kwa ukipanda mbegu ambayo ni vile vile kiholela holela, hata mazao itakuwa tu kiholela. Haijalishi mtoto anakuwa namna gani, mzazi anakuwa namna gani, all what matters the most is what kind of a seed are you planting. And now, Matthew chapter 13, what God is asking today is, hey, you man, hey, you humanity, all what you need is renew your mindset. Actually, in the book of Romans chapter 12, verse 2, maandiko inasema all what we need to do is renew our mind and transform our mind. Amen? If we just renew our mind, no matter who we are, no matter how much we are lacking, no matter how much unimportant we are, at that time we are able to choose the best thing. And the best thing is the best mindset. Amen? But the question is, if we only do have it, how are we able to make it grow? Na kwa ajili ya muda, ningependa nimalizie hapa na hii machache nikisema hivi, siku ya leo ninyi wote, iwe ni mwanafunzi, iwe ni mtoto, ningeomba sote tuweke swali katika shamba letu ambayo ni moyo wetu, mbegu gani napanda kwangu? Amen. Mbegu gani napanda kwangu? Nikipanda mbegu baya, mazao ni mabaya. Nikipanda mbegu mzuri, mazao ni, so it doesn't matter. Amen. Even unto our graduate, all we need to do is not be like that teacher. No, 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 no. You are 78. But we need to tell them, even though it appears to be 78, but you are 178. Actually, IQ, a normal person, in a range from 90 to 120, 132. But now beyond that, we call them geniuses. And Serebrennikov alikuwa 170 means he is beyond the normal genius. Amen. That's why today, Victor Serebrennikov, he is a CEO of Mensa, a company which is dealing with the IQ, people with a higher intelligence or else the genius. I hope and wish all of us, starting from parents to guests, to students, we all have 178, the important seed and the growth and best mindset. Thank you very much. I'm going to finish up to here.
Si hata upigie mgeni makofi. Kwa wale pengine hujasikia Kizungu, acha niseme hivi kwa Kiluhya. Abolanga khulombe tsinganakani tsyeru tsibe tsindayi, good. Alafu mumwoyo kwokwo ni mulimi uhenze ni mbegu irena yunyala khuraka mumwoyo. Nuraka hybrid, hybrid itamea, si ndio? Kanuraka kishimwa, kishimwa itamea. Si Mungu amenisaidia nimeongea Kiluhya. Si upigie kwa mgeni makofi. Haya mgeni, si hata mimi unipigie kwa makofi basi. Kwa wakati huu nataka karibisha mwalimu PP2.
Is PP2 class ready to present to you a poem entitled Today is a Happy Day. Relax and enjoy. Welcome. Today is a happy day. Today is my day. I say thank you, Father. I say thank you, Mother. Today is a happy Of all. Please be the best of all. You pay my school fees and build my school. Please be the best of all. Please be the best of all. When I am sent home for fees and food, please take me back to school and pay all my school fees. Thank you.
As young as I,
As young as I fought for education. Every morning I ran to school. The roots are very bitter, but the fruit are very sweet. Education, education is the key to success. Thank you.
obey,
Obey, obey, obey. Obey the school rules. Obey the teachers. Obey the parents. And above all, obey God. Thank you.
foundation.
Foundation, foundation. What is foundation? Foundation for my life. Thank you, my parents, for taking me to school. Thank you, my teacher, for sharpening my brain. Thank you, my caregivers, for protecting my health. May God bless you all for laying my foundation. Thank you.
Sasa kumekucha.
Sasa kumekucha, twaenda shuleni kusoma vitabu pia na kuandika. Mwalimu wa malezi, kazi umeifanya. Malezi kwa heri, twaelekea cha kwanza. Tukirudi kwa hesabu, tunajua kuongeza. Moja ukiongeza moja utapata mbili, not 11. Nini itakushinda? Bora uelewe. Malezi kwa heri, twaelekea cha kwanza. Tukirudi kwa Kiingereza tunakoroga kweli kweli. Ukiulizwa jina lako, you answer your name. Ukiulizwa shule yako, you answer your school. Malezi kwa heri, tuelekea cha kwanza. Asanteni. Teacher, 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 what a wonderful teacher. You teach me how to read, how to write, and how to behave. Thank you, teacher. You are the best. You shine, you shine like a superstar. Wow.
My teacher,
My teacher, it is a blessing that I know how to read, I know how to write, and what is wrong or right. It is a blessing that I met my teacher. I am wiser, smarter, and better because I met my teacher. May God bless you, teacher. I can't pay you enough. But when I count my blessings, I will count you twice. Thank you.
our PP2 adventure,
Our PP2 adventure. We are all friends, standing side by side, growing up with heart open wide, learning and laughing every day. In our PP2 we are on our way. Now it is time to say goodbye. With a tear and a happy say, we will remember all we have done. In PP2 we have so much fun. We are graduates, broad and small, ready to take on the world. We will stand tall. In our hearts, PP2 we say, as we go on our new adventure today. Thank you.
parts of the body.
Two little ears to hear mommy calling. Two little eyes to see far away. One little nose to smell, smell, smell. One little mouth to put food in. Two little hands to clap, clap, clap. Two little legs to walk, walk, walk. Pleasure.
I.
President, if you like, Kamwana is the name. William Samoei Ruto, my fifth president, if you like, Hasara is the name. Or Mambo ni matatu. Memory verse, Mark chapter 12 verse 30. It says, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Amen.
My name is Jela Buriri. I am in PP2 class, ready to present to you a poem entitled Foundation. Relax and enjoy. Welcome. Foundation, foundation. Look at my face. It shows foundation in my life. Parents, bring your children to Mahanaim School for better foundation. Thank you. My name is Raifon Nangi. I am in PP2 class, ready to present to you a poem entitled Education. Relax and enjoy. Welcome. Education, education. What is education? Education is the key to success. Primary is the floor, secondary is the wall, university is the roof. Why forget the foundation? Remembering the roof. Thank you. My name is Samuel Barras. I am in P2 class, ready to present to you a poem entitled Education. Education, education, the key to success. Father, mother, give me education. Without education, I am nothing. Thank you. My name is Kim Sosan. I am in PP2 class, ready to present to you a poem entitled Father, Mother. Relax and enjoy. Welcome. Father, Mother, thank you for your support. Teacher, teacher, thank you for your great work. Well done, moi. Education is so sweet. Without education, I am nothing. Thank you.
My name is Valentine Sam. I am in PP2 class, ready to present to you a poem entitled A Little Child Like Me. Relax and enjoy. Welcome. A little child like me. When I grow up, I want to be a teacher, a doctor, or a pilot. Teacher, help me to progress. Thank you. My name is Jerry Shingol. I am in PP2 class, ready to present to you a poem entitled Education. The way people eat, the way they dress, education is different. The way they talk, the way they behave, education is different. Thank you.
My name is Jela Boriri. I am in PP2 class, ready to present to you a poem entitled Bye Bye PP2. Relax and enjoy. Welcome. Bye Bye PP2. Here I come, grade 1. Thank you, God, for the gift of life. Thank you, my parents, for paying my school fees. Thank you, my teacher, for I can read and write. Thank you, my teacher, for I can write my name. Thank you, my teacher, for making me come this far. I am a graduate. May God bless you all. Thank you.
Wema wa Mungu, wema umenizunguka, wema wa Mungu, wema wako Baba umenizunguka, wema wa Mungu, wema wako Baba umenizunguka, wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, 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 zunguka.
Grade Each and every day, I can choose to be kind to everyone in every way. When I am kind to others, I make the world a little brighter. When I am kind to others, I make my heart a little lighter. So plant a seed of kindness and watch the world bloom. So plant a seed of kindness and well chase away blue. Pleasure. Oh, graduation day is here. A milestone we hold dear. From grade 3 we take our flight into the world shining bright. In grade 3 we have learned and grown. Our time here has truly flown. With friendly by our side, we have had so much fun. Now it is time to shine as we are almost done. Oh, graduation day is here. A milestone we hold dear. From grade 3 we take our flight into the world shining bright. Teacher guided us with care, taught us skills we are proud to bear, color shapes and ABCs. Now we are ready to aim for the stars. You will see. Oh, graduation day is here. A milestone we hold dear. From grade 3 we take our flight into the world shining bright. We have made memories that will last. Through the years, they will hold fast. Though we are leaving, we won't forget the laughter, the lessons, the friendships met. Oh, graduation day is here. A milestone we hold dear. From grade 3 we take our flight into the world shining bright. So years to us, our journeys end. To the next chapter, around the bend. With gratitude and heart to light, we will cherish grade 3 forever in our sight. Oh, graduation day is here. A milestone we hold dear. From grade 3 we take our flight into the world shining bright. Pleasure. Memory verse, Psalms chapter 125, verse 1. It says, those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken or never be moved. Amen. Exodus chapter 20, verse 12, it says, respect your father and your mother, so that you may live a long time in the land I am giving you. Amen. Revelation chapter 3, verse 20, it says, behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice, I will open the door. I will come in with him and eat with him and be with him. Amen. Pleasure.
Agenda, Ziri agenda, Ziri agenda, Ziri agenda.
Mgeni mheshimiwa, wageni wote walioalikwa, wazazi, walimu na wanafunzi, hamjambo.
Mimi ni furaha kubwa. Tangu tuanze hii shule hatujai kuwa na graduation kama hii. Nasema tu ni asante. Wale wenye wametutembelea leo, isikuwe siku yenu ya kwanza kututembelea na ya mwisho, mrudi hapa tena. Niko na wenzangu wenye huwa tunafanya nao kazi, naomba wasalamie.
Our guest of honor, our director, parents, our pupils, I greet you. Good afternoon. Good afternoon. Ya leo ni sikukuu ambayo tunawasherehekea wanafunzi wetu na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Wageni wote, kila mtu mwenye ako hapa, you are being welcomed. Ni hayo tu, kwa majina ni Teacher Gertrude. Welcome all.
Mgeni waheshimiwa, director, walimu, wazazi na wanafunzi. Hamjambo. Mi naitwa Brina, mi ni ticha hapa na wakaribisha wote.
Wageni waheshimiwa, director, wazazi, walimu na wanafunzi, hamjambo. Kwa majina ni Valerie, Teacher Valerie.
Good afternoon, everyone. Good afternoon once more. God is good and all the time. My name is Gentrix. Thank you.
All protocols observed, and my pupils. Hi. Hi. Good. God is good. And all the time. Okay, it's so precious to have you people here, and you are all welcome at Mahanaim Junior School. I'm so happy to see you, all guests invited and others. May God bless you. Thank you.
Amesahau jina, Frida Masibo. Frida Masibo is the name. Asanteni. One thing special about all these teachers, they were my students. Mimi ndio nimewafunza na wananifunzia. Naona hiyo. Sawa sawa. They are wonderful teachers. So quickly nataka nimkaribishe mtoto mmoja ako na very brief speech mbele yenu. Listen to this wonderful speech from our own. Huyu mtoto tumekuwa naye tangu akiwa baby class. You can listen from her.
My name is Hilda Msina. My name is Hilda Msina. I am a girl. I am in grade 3. I have children's speech. Welcome. The directors, the principal, the guest of honor, Dr. James Murunga, our beloved teachers, our esteemed parents, our very special guardians, distinguished ladies and gentlemen. It is a great pleasure and thanksgiving to God Almighty that I welcome you all to the 2023 Mahanaim graduation ceremony. I am privileged to deliver this speech on behalf of our future leaders of our country, Kenya. Today is an important day to those graduating today from nursery school to the primary. You parents worry about what a child will become tomorrow, yet you forget about what they are today. As parents and teachers, it is your collective responsibility to guide and mold the leaders seated here today for tomorrow. Our teachers have seen us grow in all aspects of life. They have guided, molded, and shaped us to whom we are today.
Indeed, they have developed in us good study habits, moral values, reflective ability, self-discipline, and basic learning skills. We have learned to respect others and take responsibility to our own learning. Their roles have been instrumental to virtuous study. We can never have a minute without you. You are wonderful and greatly special. We have worked very hard to learn more every day. We have played hard, made you friends, also try to be good friends too. We have remained eager, enthusiastic, and have grown physically, socially, academically, and spiritually. For this and more, we say thank you. We are grateful to God for the management of Mahanaim Junior School that gave us the wings on which we sail. To our ever-supportive parents, words are not enough to express our gratitude to you for the great year and commitment to this cause. To God, a King and Maker, we are forever grateful. Now we are heading towards the great. Goodbye, my dear kindergarten. May God bless you. Thank you.
That's our grade 3 child. She has been here kuanzia baby class. Mtoto hajasomeshwa vizuri anaweza toa speech kama hiyo kweli? She's a very wonderful girl and we love her so much.
Hamjambo wageni wetu wa siku ya leo ya graduation ya watoto wa grade wa PP2 na grade 3. Hamjambo wote. Hamjambo tena. Mimi ndio chairman wa hii shule ya Mahanaim. Hii ndio mwaka wangu wa kwanza. Wanakamati ambao tunafanya nao kazi, unaweza kusimama uwe na kusema tu jina. Sisi tukiwa hapa kama kamati mnaweza ona wenye walikuwa hapa last year, mliona, mkiangalia mnaweza kuona mabadiliko kidogo. Tunaweka maanani kuona kila mwaka tunafanyako mabadiliko kidogo kidogo katika shule yetu hii. Ndio naona hata graduation ya siku ya leo sio kama ili ya mwaka uliopita. Tunaweka mkazo, tunajikazakaza, tunaona kila mwaka tunafanyako badiliko kidogo kidogo kidogo, na ndio maana ya kamati kuweko kwa shule. Sitakuwa na mengi sana, mengi director ndio atamwambia. Haya machache kwa majina, naitwa Anthony Shiraho Makoti.
Thank you, our wonderful chairman. Kazi nzuri unafanya. So, welcome pia in the office of Senator. Kwa karibu na nyinyi hapa. Babere bakolo litokholo khuturi. Mwamenye mwana weru kweli? Nono li mwana oyo ololi Khalwale. Kho Khalwale unaenda khutsi hano. Mumanyi murio? Asante mno. Asante mno, karibu sana. So, mara hii nataka tuwaite watoto kwa haraka tu na wimbo wao moja. PP2.
Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda niliogopa yangenishinda.
PP2.
Zunguka, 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 wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, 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 maisha zunguka, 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 wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, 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 zunguka. Shetani na mama mkwe wake wanalia, Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Walijua nitakufa, hawakujua nina Mungu. Walijua nitakufa, mimi nasonga mbele. Walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa njaa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Uwema wa Mungu umenizunguka, zunguka, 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 maisha zunguka, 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 zunguka. Mungu wangu nakushukuru kwa wema wako, hapa nilipofika, acha niseme wema wako ni wa ajabu maishani mwangu. Wema wako Baba umenizunguka, nimepita milima na mabonde, Jehova, hapa nilipofika wewe umenitosha.
Furahia watoto, furahia watoto, wapigie hata makofi jamani.
Hapa nilipofika, acha niseme.
Wakina mama hata shangwe na vigelegele.
Umeniwezesha kushinda niliogopa yangenishinda. Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima. Umeniwezesha kushinda
Yes, that is great. Asanteni sana watoto wetu, asanteni sana. Mna jambo la kusema kwa watoto? Mnaonaje? Wameiva bado? Wako chonjo? Tukileta busy brains wataona kitu? Eh?
Waliodhani sitainuka tena, habari ziwafikie.
Ringa kabisa. Ringa kabisa.
Waliodhani sitapona, habari ziwafikie.
Yes. Yes.
Habari ziwafikie. Oh, oh, oh. Mimi bado naendelea. Taarifa ziwafikie. Bado naendelea. Na Yesu ninasonga mbele. Bado naendelea. Waliodhani sitainuka, bado naendelea. Naendelea kubarikiwa, bado naendelea. Naendelea kuinuliwa, bado naendelea. Habari ziwafikie, bado naendelea. Ninaye Yesu jemedari, bado naendelea. Watoto wangu wanasoma, bado naendelea. Kama ni kazi nafanya, bado naendelea. Ananisaidia Bwana,
Wazazi wa graduates msimame.
ninaye Ebeneza.
Wazazi wa graduates msimame. Karibisha watoto wakikaa bwana. Wacheni kulala. Wazazi wa graduates. Yes. Thank you very much.
Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, ahadi zake ni kweli na neno lake ni kweli.
Kabisa. Hawezi sema uongo. Alisema umesamehewa dhambi. Na ni ukweli, ukiwa mwenye dhambi ni yako.
Anayoniwazia Mungu sio kama wanadamu.
Mungu ashasema.
Walinizika ningali hai kwa maneno yao.
Na hawa ni mahafala wetu. Thank you very much.
Wapo waliosema sitainuka tena, wapo waliosema nimeachwa na Mungu, lakini mwaka hadi mwaka ninauona wema wa Mungu, mwaka hadi mwaka.
Thank you very much. Thank you. Yeah. When you look at the theme of our songs, they were well selected. Wewe usikize tu vizuri. Sisi bado tunaendelea, si namna hiyo? Hiyo gurumo ya radi bado inafanya? Sisi bado tunaendelea, si ndio? Mungu ametupatia neema kubwa kabisa ya kuweza kuendelea. Watu wengi wanaita shule yetu shule ya Ihamala. Si ndio? Unajua jina la shule yetu? Jina la shule yetu ni Mahanaim Junior. Wengi wamesema tubadilishe hiyo jina kwa sababu ni ngumu, lakini hawajui neema iliyo katika jina hilo, si ndio? Hiyo hatuwezi badilisha. Nataka tu dakika moja tu, kwa dakika moja tu nimlete Reverend Odeo aseme nini iko kwa jina Mahanaim in 1 minute.
Wageni, waheshimiwa na hata wanafunzi. Kwa dakika kidogo tukiangalia Genesis chapter 32. Genesis chapter 32 kuanzia mstari ya kwanza na ya pili. Wakati Jacobo alikuwa ametoka na rudi, alikuwa na uoga. Na hiyo wakati Mungu akitaka kumwonyesha kona yeye, akatuma jeshi ya malaika. Wakati alikutana na hiyo jeshi ya malaika akawaita hawa ni Mahanaim, kumaanisha kundi la Mungu ama wanajeshi wa Mungu. So hiyo jina Mahanaim inamaanisha wanajeshi wa Mungu. Asanteni.
Habari mko nayo? Mahanaim inamaanisha nini? Tubadilishe ama tubaki nayo? Kwa hivyo sisi tunajiita namna gani? Mahanaim Junior School, jeshi la Mungu, na bado tunaendelea namna hiyo. Jipatie makofi. Yeah, thank you very much. So right now tuko na wageni wengi ambao tulialika siku ya leo, lakini wengine wanajiuliza huyu guest of honor James ni nani? James ni nani? Si unajiuliza hivyo? James ni nani? Alitoka wapi? Ulisikia mtoto akimuita kwa speech aje? Doctor, daktari, si wa kutibu, wa masomo, Dr. James Murunga. Huyo ndio guest of honor ambaye tuko naye siku ya leo. So wakati huu nataka tuchukue kipindi kifupi kupresent our graduates. So nafikiria their certificates are ready. So they will just come, step forward, graduates with the guidance ya walimu wao. Wa step forward, tunataka tuende mbio kabisa.
Listen.
Say them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose in 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're singing the glory of
Valentine.
Pigia makofi. Valentine Msavi.
You will sing a new song.
Mzazi wekelea mtoto maua. Valentine Msavi.
Congratulations,
Thank you very much. God bless you. God bless you.
He has done it for you.
Tandika hiyo picha ya maana. Ndio huyo anang'arishwa, anapambwa, anapambwa na kupambwa.
Simama hapo pige picha.
Good work. Congratulations. Next.
Millard Shamala.
Graduates will remain with certificates. Mtoto anabaki naye, we have reason. Mtoto abaki na certificates. Hizo certificates hazijakuwa commissioned na guest of honor. So give to the child. Next.
In 1 month, in 1 week,
Next.
Masi Nyangai.
Masi Nyangai. Thank you. Pamba yeye haraka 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 haraka. Next.
Shika hivi.
Jael
Shika hivi.
Jael Aburiri fuata. Naona hiyo maua ya gold. That is academic color.
Toka kwanza.
Very good.
Sawa. Sawa, twende. Leta huyu. Geuza huyu apate picha. Weka hapo hivyo tupige picha. Sawa. Simama angalia.
Next. Ndio huyo anang'arishwa, anapambwa, anapambwa na kupambwa.
Simama hapo pige picha.
Good work. Congratulations. Next.
Millard Shamala.
Graduates will remain with certificates. Mtoto anabaki naye, we have reason. Mtoto abaki na certificates. Hizo certificates hazijakuwa commissioned na guest of honor. So give to the child. Next.
In 1 month, in 1 week,
Next.
Masi Nyangai.
Masi Nyangai. Thank you. Pamba yeye haraka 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 haraka. Next.
Shika hivi.
Jael
Shika hivi.
Jael Aburiri fuata. Naona hiyo maua ya gold. That is academic color.
Toka kwanza.
Kata kidogo, kata kidogo. Baba Bishop, same song. Same song. Piga simu sasa. Kabisa. Thank you. Buruta kidogo, buruta kidogo.
I love that song so much.
Yeah, director, guests from the office of senator, other guests, I've seen the community administrators, parents, other guests, students. Good afternoon. I'll talk in English because I've seen all of you now to speak in English, because you said your language is always English. I would like to take this chance to thank the students for what they have done. It is because of them that we are here. It's because of the hard work. So as you go to another level from PP2 to now lower primary, I wish you all the best. The way you've spoken here, you have already indicated that the teachers have already prepared you well. Thank you so much. So when you go to grade 1, put in a lot of effort, so that now we also come in to celebrate when you have excelled so much. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you. Wapigie makofi. Yes. Now, parents, yenye imebaki ni yenu. Nataka muwavalishe walimu wetu maua. Kama mnawapenda. Thank you. Wazazi mwanze kuja. Make sure kila mwalimu ako na maua yake. Na walimu naambiwa msimame mbele hapo. Naambiwa msimame mbele ya watoto. So msimame mbele ya watoto, watoto waone mnang'ara aje. Wazazi mko ready? Ah, tunawangoja.
Kwake napata kila kitu nafanyiwa,
Unavyonitembeza. Nimependa, nimependa, nimependa unavyonipendeza.
Sapoti, hapo ndipo utaona aliyekujalia atakayekusaidia.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Tunaweza ishi hapo. Walimu wanapendwa, wanapendwa zaidi.